Part 2 ya matukio ya kijana wangu aliyevua nguo zote kwenye gari tukiwa in public. So, yule mlinzi alivyonikonyeza pale akaniambia atanifungulia geti, jamani, nikishuka kwenye gari jamaa atanifuata na nini na nini. Nikaona sio mbaya, nikafuata maelekezo. Kwa hiyo nikashuka kwenye gari, nikazuga pale nje. Nilivyoshuka tu na yeye jamaa akashuka kwenye gari akanifuata. Kwa hiyo sasa ameshuka anazunguka gari kwa nyuma na mimi niko upande huu. Kashuka kazunguka. Nimemuona tu anatokea kwa upande huu na mimi nikaingia chap. Nikaingia nikafunga milango, nikawa nawasha gari ili nitoke. Sasa pale yule mlinzi naye anapambana kwenda kunifungulia geti. Sasa kwa bahati mbaya upande huu kioo kilikuwa kiko halfway, yani kilikuwa kiko robo tuseme, kwa sababu nilikuwa wakati nageuza nilikishusha ili niangalie side mirrors. So alipofika hapa akakuta kwamba mlango umefungwa. Alijaribu kuvuta akakuta mlango umefungwa. Akaona he, mbona hapa siwezi kuingia? Kaangalia kaona kioo kiko nusu robo. Hasingie na kioo, akapasua. Kuna hiki kinani kishield hiki cha hapa nje kama hiki, akakipasua. Yani nakwambiaje guys, nilikuwa kwenye horror movie. Kaingia akapasua kioo mpaka nikajiuliza hajaumia mgongoni, labda kikamkwaruza. Yani I was just sitting in the driver's seat namtizama, I'm like I can't believe kwamba hiki kitu kinaendelea kwenye maisha yangu at that time. Akakaa pembeni yangu hapa tena kitu kama hiki ananitizama. I'm like I want to scream at this point. Kwa hiyo wale walinzi walipoona vile ndo wakaamini kwamba nilikuwa serious nikiwaambia kwamba huyu jamaa anataka niue. Nikawaambia mnaona, yaani huyu jamaa hana nia nzuri na mimi. Wakaanza kumfokea sasa, wakaanza kumwambia we kaka, tutakuweka ndani, tunaipigia simu polisi, sijui ni na nini. Na yeye yuko pale hajali, anawaambia kama ni polisi basi twendeni, twendeni polisi mnipeleke. Yani pale namtizama mlinzi akiongea na namtizama yeye, namtizama mlinzi na narudi kwake. Yani I was emotionally downcast. Basi nikasema yani hapa mi najali maisha yangu. Leo nimeuweka usanii pembeni, ikibidi nitapanda daladala nifike nyumbani. I don't care. Nikashuka, nikachomoa funguo kwenye ignition, nikaweka mfukoni. Nikashuka pale, nikawaacha wakiwa wanaongea. Wanaongea, mimi nimeshuka, chop, nikatoka getini. Basi nilivyotoka pale getini, jamani, kwa nje tu nikaona bajaji tena ilikuwa ya kijani. Nikasema huu si malaika katumwa? Ah, alhamdulillah. Nikaenda nikaingia chap kwenye bajaji. Kumbe mimi nakimbia huku tu, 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 na jamaa yuko nyuma yangu kama Tom and Jerry. He, kuangalia kwa nyuma yule pale ananikimbiza. Mimi nimekaa kwa bajaji nikawa namwambia nani dereva bajaji, twende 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 kaka twende. Dereva ananiuliza tunaenda wapi? Namwambia endesha tu, yani mimi sijali, endesha tu. Si akaanza kuwasha bajaji, yani ni kiki kiki. Ha! Mimi nashangaa nikiangalia huku pembeni naona jamaa na yeye anakimbia anataka kufika. Kabla hajawasha bajaji, huyu hapa asishike ile bajaji hivi, na alivyokuwa na minguvu kaishika na mikono yote miwili, kainamisha bajaji nga. Sasa mimi na yule dereva bajaji wote tuko yani kama tunaenda kudondoka na ile bajaji. Hey guys, yani ni mtiti. Basi dereva bajaji kaona vile, kaogopa na yeye. Akaniambia dada, naomba ushuke, hii bajaji sio ya kwangu. Kwa hiyo hapo sina wa kunisave tena. Nikashuka, nimeshuka kwenye bajaji, niliruka, maana bajaji ilikuwa kama iko hewani. Nikaruka chwa, nikaenda nikakimbia, nikaingia, nikarudi kwenye gari. Sasa gari silikuwa imepaki ndani ya pale getini nani kwenye hotel. Kwa hiyo nikaingia na yeye yupo nyuma yangu. Sasa kwa muda huu hanikimbizi kwa sababu anaona kama vile ameniweza yani. Kwa hiyo anatembea fulani kwa haraka kama Rambo, kama Schwarzenegger. Anatembea tu kwa nyuma yangu, mimi ninakimbia kama kapanya.
Nimeenda nimeingia, nilivyochomoka nikaingia kwenye gari. Sasa hivi na akili ya kufunga vioo na kufunga milango pia. Kwa hiyo nilivyoingia tu kwenye gari, the first thing I did, nika lock milango, nikafunga vioo. Basi jamaa yupo nyuma yangu, akafika wakati nimewasha nani gari. So nimewasha gari, mlinzi yupo pale ananifungulia geti, na mimi nipo napumulia juu juu. Jamaa yupo hapa dirishani ananiangalia, anafungua mlango, yani ni ananitizama, Akaanza kupiga. Umeona? Sasa mimi na mimi namwangalia, yani I'm so scared nini. Nikawa nimefunguliwa geti na yule mlinzi. Basi nikakanyaga zangu mafuta yani mpaka mwisho. Jamaa sione vile kwamba ndio ninaondoka ninamwacha. Mnaiona pale ile hapa nyuma? Hapa. Asiende kudandia pale nyuma jamani. Guys, nikiwaambia nilikuwa kwenye horror movie, believe me. Niliendesha gari dakika 15 nzima, yupo pale nyuma ananing'inia. Yaani nikigonga tuta namuona tititi. Nasema jamani, huyu mtoto wa mwanamke mwenzangu. Nikigonga tuta vibaya akaingia chini ya gari nikamkanyaga, inakuwaje? Basi kwa muda huo nilikuwa nimempigia dada yangu simu wakati natoka pale. I was crying, namwambia I feel so bad, I don't know what's happening, nikamhadisia kilichotokea na nini. Kwa hiyo dada yangu akawa na yeye anakuja kunifuata. Kwa hiyo nikamwambia tukutane upande wa Masaki kwa sababu yeye alikuwa anakaa Ada Estate. Basi akawa anakuja na yeye. Kwa hiyo mimi niko ndo nimekata tu naingia Masaki, tukakutana kwenye hicho kikona. Basi kwenye hiyo kona nikamwambia embu endesha nyuma yangu ili unione, uone kinachoendelea hapo nyuma. Maana yani ni aibu. Mtu hata akikutana naye ampige picha huko arushe mtandaoni inakuwaje? Yani basi akawa yuko nyuma yangu ananiambia, Rosa, sijui ulimwokota wapi huyu kichaa. And I was feeling the same way. Hapo mikono inatetemeka, roho yangu sijui inadundia kwenye makalio, yani nakwambiaje, nilikuwa ni kamzoso. Basi mi naendesha tu naingia Masaki, hapo tunaongea kwenye simu mimi na dada yangu, hajakata simu, namwambia what should I do? I don't know what I'm doing. Akawa ananiambia wewe endelea tu mbele, ukifika pale Kilimanyege pale kata kulia kama unaenda Village Supermarket. Nikamwambia sawa. Basi nilipofika pale nika nani pale kwenye kilima nikakata kulia. Nilipokata kulia jamaa kaona kama nina slow down. Kumbuka bado yupo pale ananing'inia kwa nyuma, sijui hata aliweka wapi mguu wake, kwa sababu hiyo Alphard ilikuwa ina kama imebonyea kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa anatafuta sehemu ya kuning'inia. Kwa hiyo nilivyofika pale village nikakata, akaona nina slow down na yeye akadondoka, yani akatoka pale kwenye kuning'inia. Alafu alikuwa ameona gari nyuma ya dadangu inatufata. Kwa hiyo because alikuwa amewahi kukutana na dadangu, wanajuana na nini, akajifanya anamwambia eti slow down, it's me. I say, kuna watu wengine ukiwa date unaona kama dating is not your portion. Hey! Basi mimi ni honestly I didn't even care what was going on nje ya gari pale. Yani I was just, nilipoona amejiachia pale, ameondoka pale nyuma, nilikanyaga mafuta na sikuangalia nyuma. Nilitetemeka nikiwa naendesha gari mpaka nafika nyumbani. Nilienda kwa dada yangu siku huo, nikalala pale kwa dada yangu. Nilikuwa natetemeka the whole night mpaka asubuhi, sijalala hivi.